Ya ikiwa ni siku nyingine tena, leo kuna moja ya story ambazo tumeipata kuwa kuna binti ambaye inaaminika alikuwa anafanya kazi na Mr. Pimbi. Sasa huyo binti, kuna moja ya chati ambazo zimevuja kana kwamba huyo binti ambaye alikuwa anafanya kazi na Mr. Pimbi kuna namna fulani ambayo anatoka kimapenzi na Mr. Pimbi. Pia kuna chati ambazo zimevuja ambazo hizo chati ni chati za mke wa Pimbi akimtafuta huyo binti akimwambia aachane na mume wake Mr. Pimbi. Hizo chati nimekuwekea hapa, ndakusomea. Ya mke wa Mr. Pimbi alianza kwa kumtafuta huyo binti ambaye inaaminika anatoka kimapenzi na Mr. Pimbi. Alimwandikia message kama hii ikisomeka hivi: mshikaji ndo unalalamika akutafuti. Huyo binti akaja akajibu, ya kuna kazi tulifanya, oh, naona kimya, hanipi feedback. Pia tena huyo binti ambaye anatoka na Mr. Pimbi akajibu tena, hujaniambia bado wewe nani? Mke wa Pimbi akamwandikia hivi, mbona una haraka ya kunijua sana? Huyo binti akaja akajibu, sasa ndachatije na mtu nisiyemjua, najibu vipi maswali yako? Mke wa Mr. Pimbi akamwandikia huyo binti, nachotaka kaa mbali sana na Pimbi, tumeelewana. Huyo binti akaandika, la sivyo utafanyeje? Mke wa Mr. Pimbi akujibu. Huyo binti akaandika tena, mimi kutishwa ndo kitu spendi. Mke wa Mr. Pimbi hakujibu. Huyo binti tena akamwandikia meseji iliyosomeka tena hivi, ongea kistaarabu nitakuelewa, ukileta mambo ya kunitisha hatutaelewana. Mke wa Mr. Pimbi akaandika tena meseji iliyosomeka hivi, ungekuwa umpendi usingekuwa unamtafuta mume wa mtu usiku. Huyo binti akaja akajibu akaandika, ah, kumbe mume wako sawa mke, vitu kama hivyo. Sasa hapa ukichunguza zaidi, naweza nikasema kuna namna fulani hivi ambayo inakupa majibu kabisa kama huyo binti kuna uwezekano wa 90% kama yupo katika mahusiano ya kimapenzi na Mr. Pimbi, ila ukumbuke huyo binti ni mfanyakazi wake, na hizi chati ambazo unaziona hapa, huyo alikuwa ni mke wa Mr. Pimbi akijaribu kumwelekeza huyo binti kuwa aachane na mume wake. Okay, next time takuwekea, nitajaribu kumtafuta huyo binti ambaye anafanya kazi na Mr. Pimbi, ndapiga naye story mbili tatu, hatuelekeze hii issue imekaaje. Ni hivyo tu, so nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu.